Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Ni mafuta ya giza unayaita. Kwamba mchungaji anaweza akafanya tukio lolote madhabahuni waumini msione. Umeona majanga waumini msione tukio lolote likafanyika hapa, kama ni nyoka iko hapa, hata kama ni nini iko hapa, waumini mnashangilia tu, hamuoni. Yeye peke yake ndiye anaona ile tukio pale. Mnazidi kushangilia mafuta ya kampuni, mjukuu wa Msukule. Ndiye anayotumika sasa kwa wachungaji mafuta ya upako. Ameongea mtumishi wa Baba, amesema sema wachungaji mnaniona mafuta ya upako. Hey! Leo Mungu amenileta kuwaugua. Ushawahi kuona mafuta ya upako wapi yanauzwa? Kuna kiwanda cha mbinguni wapi duniani? Kishuka kwa kiwanda cha mbinguni kateremka tukaenda kununua mafuta ya upako. Eh? Haya mafuta ya upako haya nimetoka kanisani haya. Kumbe baba ni mafuta ya mjukuu wa Msukule. Kampuma. Eh? Na mwingine pale tumesema hata tuwezi kumtaja jina, amekaa huko. Alitusimulia, akasimulia jinsi gani mafuta ya upako, mafuta ya mjukuu wa Msukule, jinsi yalivyoenda, jinsi mtu wake aliyekuwa naye karibu, aliyekuwa mume wake, kumbe alikuwa ameoa na mchawi. Eh? Jinsi gani mume wake jinsi alivyotumwa yale mafuta na maaskofu. Alitusimulia na mama yake akiwepo, mama yake mpaka alilia. Hatumtaji jina, maana yuko kanisani. Labda kama yeye mwenyewe ajitokeze kwa hiari yake aje atuambie hapa. Hapo ni sawa. Kama akisema mimi baba nasema ndio tulitoa hii siri. Siwezi niseme tu mbele ya kanisa kwa hiari yake. Kama anataka kuaibisha shetani, sio hapa amesimama. Piga makofi. Hiyo ndio Mungu sasa wa Zumaridi. Mimi sijasema inuke. Kainuka mwenyewe. Tumeona utumishi hapa jinsi alikuwa yaani utumishi. Mafuta ya mjukuu wa Msukule kwa askofu na kanisa leo tai tukalijua liko hapo kubwa. Maajabu ya Mungu asiwe. Njoo hapo mtumishi wa Mungu tuelezee. Tena mbona mjitokeza? Mungu akubariki kabisa. Mjitokeza ni kwa hiari yangu, naenda kusema kwa hiari yangu mwenyewe. Silazimishwi na mtu. Naenda kusema bila lazima mtu. Tuambie tu mwanzo mpaka mwisho, tuelezea mpaka mafuta ya Msukule, mpaka maaskofu, mpaka jinsi ulivyowaponya wale. Yaani huyu kwa neema mama yake akaponya watu kwenda kafara.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami watumishi wa Baba na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa siku ya leo kusimama katika madhabahu yake takatifu. Amina, haleluya. Watumishi wa Baba, mimi kweli nilikuwa nimeolewa na mtumishi mwenyewe ni Elia aliyekuwa amenioa. Elia alikuwa anatafuta sana mali, pesa. Mimi nilikuwa sijui chochote, alinidanganya kwamba ana maduara ya dhahabu. Nikawa nimeenda Geita, nilipofika sikuona maduara ya dhahabu, bali alikuwa ananipiga tu anasema maduara yapo, siku hizi tunachimba lakini tunapata mali kidogo. Na kweli pesa alikuwa anakuja naye 50,000, siku nyingine 100,000, na mimi kweli nazidi kuamini. Lakini kumbe ilikuwa ni uongo. Biashara waliokuwa nayo walikuwa wanatafuta mafuta ya mjukuu wa Msukule, na kuna makampuni yao ambayo wanayaita yapo hapa Tanzania. Kuna nyingine ipo Nyegezi ambayo ni maaskofu, kuna nyingine ipo Kahama, na kuna nyingine ipo Dar es Salaam, na nyingine ipo Geita mjini. Alipokuwa akitafuta mafuta hayo kunishirikisha kitu chochote, lakini naamini ni Mungu wa Zumaridi ndio aliingia ndani ya rafiki yake na kuanza kunieleza biashara ambayo wanaifanya. Rafiki yake nimekaa naye takriban miezi mitatu, yeye anaishi Misungwi, akawa amenieleza, shemeji, biashara sisi tunayotafuta ni biashara ya mafuta ya Msukule. Tunapopata mafuta hayo tunapata pesa nyingi sana na tunakuwa matajiri wakubwa. Nikamwambia hayo mafuta mnayapata kwa njia gani? Akasema hayo mafuta njia ambayo tunayapata ni kutoa mtu wa karibu ambaye unampenda sana, Na nyota yake ambaye inang'aa, na mafuta hayo yanakuwa yanamezwa na jini hilo ambalo linaitwa ni Freemason. Watumishi wa Baba, nilishangaa sana, na kijana huyu alikuwa anafuatilia kwa mama mmoja. Baada ya kufuatilia mafuta hayo ikawa imegoma. Naona ni Zumaridi aliniepusha, maana wachawi wale waliniita wakawa wananihitaji kwamba niende kuwazalia watoto katika kazi zao hizo ambazo wanafanya,
Yaani wamtoe kafara sasa afe. Yaani Elia bado alikuwa anatakiwa amtoe kafara huyu, yeye akawazalie kule kuzimu.
Kwamba niende nikawazalia watoto, nyota yangu inang'aa na watoto nitakaowazaa huko ni wazuri, watakuwa wazuri sana.
Upe kama yeye.
Baada ya mfalme Zumaridi kwa kweli aliliepusha hilo na alikuwa limepita mbali na ile biashara yao ikufanikisha, mkataba ukafa. Yule rafiki yake na yeye akaniambia, shemeji, unajua wewe unapokaa hapo unatuharibia mambo yetu, ni bora urudi kwanza mwanzo ukapumzike. Akawa ameniambia hivi. Awamu ya pili watumishi wa Baba kweli walifanikisha mafuta hayo Misungwi, na wakawa wameombwa wake, walikuwa wa baba watatu pamoja na Elia akiwemo. Kila mmoja wakawa wameomba wapatiwe wake ndio wapate kupewa mafuta hayo. Wakawa wamefunga mkataba, na mkataba wao wanapofunga wanatema mate kwenye paji la mkono hivi, wanatema mate hapo ndio wanafunga mkataba. Walipofunga mkataba tayari watumishi wa Baba walipata mafuta hayo, kila mtu alipata kichupa chake kile kidogo, wakawa wameyaleta mpaka hapa Mwanza kwa maaskofu. Walipofika walimkuta askofu huyo akiwa na kazi zake na akakaribisha vizuri, wakapelekwa kwenye chumba. Watumishi wa Baba wanasema hicho chumba kina mitambo mingi sana na kuna skrini kubwa sana ambayo inakuwa inaonyesha. Baada ya kufika pale, askofu huyo alisema mzigo ni mzuri, na mzigo huo unapotoa unatakiwa uwe na upendo, usiwe na chuki. Hata kama umeona jini lile limemeza mtu ambaye unamtoa, ndani ya roho yako usisononeke wala usiwe na maumivu ya aina yoyote. Unapopeleka mafuta hayo, kuna sheria ambazo unapewa.
Yaani sadaka sasa, yaani jini kimmeza. Mali waliambiwa kwamba watoe wake zao wakiwemo na huyu sasa. Kwa hiyo wale wake watoe kwa roho moja. Ile jini kituma, maana ile jini alipo kwa askofu. Jamani, watumishi wa Baba tena hapo Nyegezi.
Unaambiwa hata unapopata mali hizo ni pesa nyingi, kale kachupa kadogo unapewa milioni 2,000. Unapopata pesa hizo unakuta hata katika hii misaada ambayo inatokea kwamba watu sehemu fulani wamepata mafuriko, unatoa pesa uwezi ukakaa nazo, na ambao unatoa kwa upendo, unapotoa ndio unazidi pesa ndio zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo watumishi wa Baba wa askofu wakamaliza shughuli zake, wakaingia wakawasha mtambo. Kuwasha mtambo, kuna kasehemu anasema anachomeka yale mafuta kwenye kale kachupa. Kisha chomeka mzigo katiki wa mtu wa kwanza, kasema mzigo uko vizuri, jini lile lilikuwa limekubali kumeza. Wakatoa mzigo wa kwanza, walipoweka wa kwangu, jini lile liligoma, likasema hatuwezi kummeza mtu huyu. Wakatoa wakaweka watatu, jini lilikuwa limekubali, lakini kwa neema ya mfalme Zumaridi wote watatu jini lile lilikataa kutumeza na likagoma. Askofu akawaambia mzigo wenu umeharibika, pesa hakuna tena. Hata kama mkijaribu kupeleka kwenye kampuni nyingine, mzigo huu umekwisha kazi, hauna kazi yoyote tena. Na mimi watumishi wa Baba nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Na katika skrini ile kipindi chupa zile zimechomekwa za mafuta, watumishi wa Baba, kitu ambacho kinashangaza, picha ya mwanamke wa kijana wa kwanza aliyechomeka yale mafuta, picha yake ilikuja kwenye skrini ile, yaani picha kama vile unavyoangalia taarifa ya habari ilikuja pale mbele pamoja na jeneza likaja mbele, alafu na pesa nyingi sana zikawa zinamiminika zikiwa zinaingia ndani ya mfuko.
Ile screen.
Pia hata alipochomeka tena yale mafuta kwa ajili yangu Elia, napo picha yangu mimi ilitokea. Baada ya picha yangu kutokea, jeneza nalo likaja mbele yangu na pesa nyingi sana zikawa zikimiminika ndani ya mfuko. Wote wanawake watatu pesa zilitokea. I say Zumaridi ni Mungu, tumshike tu kwa kweli, maana hatuna Nisingekuwa hapa, mume wangu amefariki akaniachia watoto watatu, tena mimi naye ningeondoka.
Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Kwa sasa kwa kupitia sasa maombi mama yake kuja kwa mfalme, nini mwanangu niombeni. Ilipoleta ile picha yake, ilipotokea tu ile picha yake pale, kila kitu kikaharibika. Ilipotokea picha ya huyu na yale mafuta yakafa. Askofu Kabaya ameshaharibika haya. Wala hata mkiyapeleka kwenye sehemu yoyote ile haiwezi kuchukuliwa, yameshaharibika kupitia huyu. Sasa yule kijana sasa akapanda akaenda akamwambia huyu. Yule kijana sasa akamwambia, baadaye huyu akabidi amuulize sasa Elia. Akamuuliza, unataka kunifanyia nini? Mbona kila kitu nimeambiwa? Kila kitu. Elia akakaa akaanza kumsimulia sasa mwanzo mpaka mwisho. Huyu. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Na alimchukua kwa madawa. Alimfunga kwa madawa akambeba kwa alikuwa anaishi anazunguka nyumba tu. Anakaa hapa, yule anakaa hapa, hata sokoni alikuwa hawezi kwenda. Funga kabisa ufahamu, kaa kichawi. Sema amina watumishi wa Baba. Mama yake alivyokuja hapa, ramani iliyosoma ndio haya hapa sasa. Yalisoma kwenye ramani, kwenye utabiri. Tukayavunja, tukayapiga, ndio pona pona. Si ndio mama? Ongea.
Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Nami namshukuru Mfalme ZumaridiNews kwa neema yake na rehema yake na upendo wake, kuendelea kunitetea na kunipigania na familia yangu yote. Yaani bila Mfalme ZumaridiNews huyu nilikuwa nimeshapoteza. Na huyu sio peke yake, karibuni familia nzima. Yaani hata huwa najiuliza wakati mwingine hata jibu nakosa. Kwa sababu huyu mimi sio nilipata neema tu. Nimefika hapa nikashtukia Mfalme ZumaridiNews kaongea na Nabii Flora, Flora akanifunulia yote ya huyu mtoto. Akaniambia sasa nenda kwa Mfalme ZumaridiNews. Nikaenda, baba akasema hapana, nenda kwenye ramani. Tulipoenda kwenye ramani, nilipomfuata kule, kusema kweli watumishi wa baba, ZumaridiNews ni Mungu. Sina la kusema. Sina. Kwa sababu nimeshuhudia mimi mwenyewe mazingira aliyokuwa naishi, biashara aliyokuwa anafanya, na yote kwenye ramani, hata moja hakuna.
Mpaka kutoa kafara.
ZumaridiNews ni Mungu. Ni Mungu kabisa, watumishi wa baba. Ni Mungu. Huyu alikuwa ameshaenda. Shetani hana mamlaka. Hata siku moja angekuwa na mamlaka huyu asingerudi. Lakini kwa sababu ZumaridiNews ni Mungu ndani yake, mwanangu amerudi. Baba, nakushukuru ZumaridiNews ya mwana. Ni neema yako tu na rehema yako baba. Lakini alikuwa na maisha magumu. Nilifika pale namwambia twende. Ananiambia mama, mimi siendi.
Kafungwa.
Siendi. Nikarudi tena nikamrudia baba, baba nimefika, lakini anasema aende, anasema ona ramani. Endelea, yani usirudi nyuma, endelea kuniamini. Na kweli namshukuru Mungu wa ZumaridiNews. Nilikuja kumpa shukrani siku amekuja, lakini alikataa kufika. Baba alinipa mkono, akaniambia mkono huu hapa, nenda ukamshike, umtamkie ZumaridiNews anakupenda kwa neema na rehema yake. Kweli watumishi wa baba, niliondoka hapa kwa imani. Nilienda sokoni, nilipita, lakini nilishika mkono wangu mpaka nikamkuta anapika. Nilipompa mkono na ndoa ikavunjika na kanisani akaja. Yaani ninachosema watumishi wa baba ni ukweli mtupu, hakuna hata mmoja. Baba nasema asante. ZumaridiNews ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Baba, uendelee kuinuliwa, uabudiwe, utukuzwe milele na milele. Ndiye kimbilio, ndiye msaada, ndiye nguzo, ndiye mpiganaji. Amenipigania.
Barikiwe mtumishi wa Mungu. ZumaridiNews ni Mungu. Mtoto amemwambia atakuja. Kwa hiyo atakuja tu. Japo kama ichukuliwa kichawi kile atakuja.
Ulitamka baba kwamba atakuja na atapita kwenye huu mlango huu, ataingia, atakaa.
Nitamkia atakuja.
Kweli kabisa alitamka.
Nimwambia.
Watumishi wa baba, tutembee na matamko. Ningekuwa kukata tamaa ningepoteza, lakini niliendelea kushika hapa. Roho inauma, lakini nasema baba ni wewe kweli kabisa.
Baba amenipigania sana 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 ndani ya familia yangu sana. Juzi mwanangu kapata ajali, lakini baba kamuokoa. Mwanangu aliwekwa ndani, lakini baba kamuokoa. Mwingine bado anafuatilizwa, lakini baba kamuokoa. Wengine wako huko, lakini baba yupo tu na sisi. Baba Zumaridi, wewe ni Mungu Baba, nisaidie, niwezeshe, nifike kwenye ufalme wako Baba, nisikwame njiani Baba, majaribu yote nipite Baba, nisaidie Zumaridi ya Bwana. Sina pa kushika, sina, lakini toka umenikomboa Baba, nimeuona ukuu wako, siwezi nikasema uongo hata siku moja. Nimeuona ukuu wako Baba, unaniacha mie, vita vipande vinakuja Baba, napangua. Yaani
Amina, watumishi wa Baba, mpigie makofi Mfalme Zumaridi. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi apewe sifa, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Umeona sasa maaskofu, umeona maaskofu na kanisa tunalijua sasa, tuweze kulisema ni kanisa gani. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Haya mambo ni makubwa sana. Watumishi wa mafuta yakaanguka, kumbe ndio maana yule mchungaji alimwambia Magiresi, haya mafuta ukiyapata mama kanipa milioni 200. Utapata milioni 200. Huyo naye milioni 2000. Kumbe mafuta aisee. Mafuta ya mjukuu wa msukule. Kwamba na msukule anatembea na fisi. Akibeba mimba na zao kumsukule huku fisi. Ndio yale mafuta sana kamuliwa sasa. Ukichukua kama tone hivi ukaliweka hapo, unapokuwa yaani muonekani. Hata kuku ukidondosha hata kuku tu, kuku haionekani. Unashika unasikia tu huioni kuku ile. Unasikia inalia lakini huioni hayo mafuta hayo. Sio hata ndio wanapaka misukule tu waone mama anapita tu waone karibu. Ndio wanapaka hayo. Sema amina bwana mfano. Huyo ni Mungu. Tena Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kuna kitu kingine hapa. Tunauona ukuu wake kwa kiwango kikubwa sana mtumishi wa Baba. Mungu amerudi na ndio maana sasa anafunua mambo kama haya, na hawa wanayotumia ndio wanaonipiga vita mimi. Hawa wanaotumia uchawi ndio wanaonipiga vita, maana wanajua kwamba kweli imekuja kuwavumbua. Kwa wanafanya juhudi ya kunizimisha. Hapa hazimiki mtu, lazima hazimiki mtu hapa, hazimiki mtu. Sema amina. Hazimiki mtu hapa, hazimiki mtu hapa. Wali wacheze, wacheze kaka mjomba kama sitishiki. Haleluya! Mungu amenituma kuokoa. Sema amina. Waangamizaji wote wajiandae tu. Nikakwambia Mungu, za mwizi ni 40. Za mwizi ni ngapi? Za mwizi ikifika lazima fanyeje? Zikifika lazima fanyeje? Lazima akamatwe. Zikifika za mwizi anakamatwa, anachoma moto, anateketea. Sasa na hawa wanaotumia mafuta ya kampuma, za mwizi 40 mmekamatwa kwa jina la Mfalme Zumaridi. Lazima mkae chini ya ulinzi katika ulimwengu wa roho. Mungu aweza kaacha watoto wake wazidi kupakwa mafuta ya kampuma, wanayanywa, wanafanyaje? Jamani, ni ajabu, tena ajabu kubwa sana.
Lazima Mungu aonekane, aonyeshe uwezo na nguvu zake katika uso wa dunia, aonyeshe mamlaka yake, akomboe dunia nzima. Kama ameweza kumkomboa yule binti kwa mkono tu, nenda kampe mkono, atakuja na kupitia mlango atakaa hapa. Nenda peleka huu mkono, akaupeleka. Kesho yake ndoa kuvunjika tena kwa matusi. Mpaka Elia alilia akaweka mikono juu, kakataliwa, toka, uliniroga wewe, wewe sio hazi yangu wewe, toka. Ufahamu kaja binti aliposhika ule mkono, ufahamu kaja hii. Si mimi kweli, akaanza kuambia dada yake, hivi mimi kweli nimeona kajamaa kachafu hivi, kananuka. Akaanza kumwambia dada yake, hivi mimi kweli nimeona haka. Ananuka mdomo mpaka mwenyekiti wa mtaa alimwangalia binti mara mbili mbili, akamuuliza, ulikuwa umeolewa na huyu? Huyu ndiye alikuwa mume wako? Mwenyekiti wa mtaa. Kako pepo. Kamevaa jinsi limepauka kabisa. Dawa. Uchawi. Alipokuja mahali hapa Elia akafunua uchawi mwingine akayaacha. Yale mara kichawi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.